Sasa juu maandamano imeisha, wacha nikuchapie hii story.
Nichapie, lakini juu najua tu ni ya uongo.
Oe, nani story si ni yangu. Mimi si ndio nilikuwa hata hiyo nini story ikihappen. Si that's mimi ndio nakwambia. Ati nyinyi au nyonyo.
My lord.
Ni uongo wewe ulikuwa.
Nichapie story basi usilie.
Ati nisilie. Kuna mtu atakula risasi ya rasa hata na sio mimi.
Hakuna haja ya risasi Johnte, wewe sawa, nichapie story.
Aha. Sasa siku ya maandamano si nikashika jenzi mmoja pale OTC. Kwenda kunua katingu, nikapatana mkono moja. Yaani ako na one turn, I mean one hand. Na unajua huku Kenya hakunanga pingu za one turn, one hand.
Eh?
Nikauliza sasa, we Gen Z, hii ni kazi gani sasa? Uliwacha wapi hiyo mkono hiyo ingine?
I wonder.
Akasema aliwachia hiyo mkono ingine ati watu wa Meru.
Ati watu wa Meru.
Ati watu wa Meru walimshika kana anaida nini miraa yao. Wakamkata mkono moja.
My lord.
Nikasikia vibaya. Watu wa Meru. Yaani mnaweza kata Gen Z mkono ati juu ya dhedhe. Dhedhe. Nikauliza Gen Z, kwani hiyo dhedhe ilikuwa inatoshanaje? Ati ilikuwa surdo moja. Yaani surdo moja ikafanya watu wa Meru wabaki na mkono yako. Shit. Hapana. Nikamwambia sasa saa hii kuna mtu Meru ako na mkono tatu na wewe uko na moja. Gen Z akasema hii dhana juu. We, tukaongea ongea na huyo Gen Z kakoono, nikamwambia wewe hata sitakushika.
Ukamwachilia.
Ilibidi joju sasa. Mi hata kitu ilinistua ni kuniambia, aliniambia after kukatwa mkono bado alishikisha hiyo dhedhe.
My lord.
Akiwa na mkono moja.
Dhana jo.
Eh?
Akiwa OC. Gen Z akienda kuenda juu nimemwachilia, akaniambia, "Afisa Johnte, hata usinisikililie huruma. Niko na dhati walinidokishia mkono moja. Mi sijui naweza survive bila kunyonga."